Positive.
Positive. Yani mtu amepigwa, yani mtu amerogwa, yani mtu shekhe, yani mtu anaweza akatoka Kariakoo mpaka Bagamoyo asipate wa kumwambia dada mambo.
Ati
Yani kuna nuksi, mtu amepigwa nuksi, anaweza akatoka kwake mpaka asubuhi anarudi kazini hajasalimiwa hata kuambiwa mambo.
sister, mambo vipi?
Yani hata kujaribiwa tu. Ila mabifu mabifu, kwani umenikanyaga, kwani umenikanyaga. Yani mtu amerogwa, huo ni unaitwa uchawi wa maagano ya makaburini. Mtu ameambiwa huyu asithaminike kama ambavyo alithaminiki kaburi.
Yaani kila sehemu kipita, ah bwana wewe vipi bwana?
Yani mtu ananuka kimavi. Mtu anapiga mswaki lakini akikohoa inatoka harufu ya funza.
Akapiga mswaki.
Akapiga mswaki.
Watu washafanya yao.
Yani hakuna zuri utakalolifanya likaonekana ni zuri. Kile unachokifanya ni baya. Ukitaka kuzungumza kwenye vikao vya familia, ambia kimya. Hicho hicho cha kusema, akisema mwenzako anapigwa na makofi na soda ananunuliwa.
Yaani hicho hicho anachosema mwenzie.
Mtu ana biashara zake, hata akiweka akasema jamani nagawa bure, hamna mtu wa kuchukua. Cheki watu wana shida. Cheki mtu ana shida, mtu anaumwa, anakwenda hospitalini, anapima vipimo vyote, anaambiwa hakuna unachokiumwa. Kashatumia mpaka mabilioni ya pesa.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Mimi wanga na wanyoa, na ukimnyoa mwanga manake huyo unakuwa yuko tayari kusalimu amri kwamba ameuacha uchawi.
Akikubali kunyolewa.
Alikuja bibi mmoja hapa anatokea huko maeneo ya Twangoma. Yule bibi alipokuja alikuja kwa ajili ya kunijaribu. Nikamwambia bibi, nimekuwa naambia Sharifu nisamee. Kabia na kupaka dawa yangu, nina usembe wangu mmoja huu.
Ausembe. Huyu bibi alikuja kwenye sehemu yako ya dua.
Ya dua.
Eh?
Alipokuja hapo nikamkamata. Ujue wachawi wapo kila sehemu. Mchawi na wachawi wana makusudi. Huyu sana anajiita mimi wachawi, wacha tukamjaribu. Wacha wanakuja.
Kumjaribu huyu.
Atakuja, atachukua mafuta, atachukua maji, kwenye sadaka atakuwa namba moja. Kumbe ana la kwake.
Anakuwa mtoaji.
Anakuwa mtoaji. Wanga makanisani wamejaa, misikitini wamejaa.
Za kutest hao.
Wazee wa kutesti. Sasa alipokuja kukutana na chuma, nikamnyoa pale. Kwanza kuanzia leo Sharifu nimeacha uchawi. Kweli yupo mzima sasa hivi alhamdulillah.
Okay. Labda alionyesha ishara gani pale sehemu yako ya dua huyo mchawi alivyokuja?
Alipokuja akaingia ofisini, tulipofika pale nikamwambia mama, kilichokuleta nimekiona. Wewe hujaja na tiba, hujaja kwa sababu ya tiba. Hujaja kwa sababu? Anaambia ndio, sija kwa sababu ya tiba. Anaambia wewe Sharifu, unataka nini sisi wachawi? Unataka nini? Babu, haya masuala ya kusema sema uchawi haya. Kuna watu wanafikiri kwamba sisi tuna edit, tuna focus, tuna nini, kwamba tunatafuta kiki. Hivi unaweza kutafuta kiki kwenye hatari? Na kuuliza wewe, chukua maiki kama hizi hivi vyombo vya habari hivi, sema wachawi nyote ni wake zangu, wachawi hamna akili, wachawi na waweza, wachawi kadha, alafu tuangalie kama utaamka. Hii kazi, this is danger. Mimi nikuulize, hii kazi mimi ninayofanya ya kupambana na wachawi, ningelikuwa mdogo wako au mtoto wako, ungeniambia niendelee au niache?
Acha.
Acha, ni kazi mbaya. Mama mmoja juzi anapandisha jini pale, anaambia Sharifu, wallahi mimi siondoki, tallahi wa rabbul kaaba siondoki. Kama nikiondoka nitaondoka na roho yako. Mtu kapigwa majini huyo,
Kama haondoki.
anaapia. Yaani kuna mtu sisi katika masuala ya tiba haya shekhe, kaka yangu PTV, unakutana na mtu amerogwa na ule uchawi aliorogwa na wenyewe umerogwa. Hujanielewa Kiswahili hicho, Kiswahili cha Kinyamwezi. Yaani mtu karogwa na uchawi aliorogwa umerogwa.
Inaitwa roga
Yaani negative plus negative plus negative it is equal negative. Positive plus positive plus positive inakujaje?
positive.
Positive. Yaani mtu amepigwa, yani mtu amerogwa, yani mtu shekhe, Yaani mtu duniani akhira yupo duniani anatafutwa. Yaani kuna mtu anagundu, mtu ana kimavi shekhe, hata akitizama TV nazima.
Gundu.
Yaani mtu anaweza akatoka Kariakoo mpaka Bagamoyo asipate wa kumwambia dada mambo.
Ati
Yaani kuna nuksi, mtu amepigwa nuksi, anaweza akatoka kwake mpaka asubuhi anarudi kazini hajasalimiwa hata kuambiwa mambo.
sister, mambo vipi?
Yaani hata kujaribiwa tu. Ila mabifu mabifu, kwani umenikanyaga, kwani umenikanyaga. Yaani mtu amerogwa, huo ni unaitwa uchawi wa maagano ya makaburini. Mtu ameambiwa huyu asithaminike kama ambavyo alithaminiki kaburi.
Yaani kila sehemu kipita, ah, bwana wewe vipi bwana?
Yaani mtu ananuka kimavi. Mtu anapiga mswaki lakini akikohoa inatoka harufu ya funza.
Akapiga mswaki.
Akapiga mswaki.
Watu washafanya yao.
Yaani hakuna zuri utakalolifanya likaonekana ni zuri. Kile unachokifanya ni baya. Ukitaka kuzungumza kwenye vikao vya familia, ambia kimya. Hicho hicho cha kusema, akisema mwenzako anapigwa na makofi na soda ananunuliwa.
Yaani hicho hicho anachosema mwenzie.
Mtu ana biashara zake, hata akiweka akasema jamani nagawa bure, hamna mtu wa kuchukua. Cheki watu wana shida. Cheki mtu ana shida, mtu anaumwa, anakwenda hospitalini, anapima vipimo vyote, anaambiwa hakuna unachokiumwa. Kashatumia mpaka mabilioni ya pesa,
Ugonjwa uonekane.
ugonjwa huonekani. Kuna mama bwana, huyo mama alipata mimba, hiyo mimba yake ikamaliza miaka 2 shekhe. Akienda hospitalini anaambiwa ana uvimbe. Huyo mama alipokuja kwangu, Allahu Akbar, akaniambia, Sharifu, mimi nimekwenda mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, nimekwenda Burundi, nimekwenda wapi, kwa mashehe, wachungaji, wa nini, waganga na waganguzi. Baadhi ya waganga waliojaribu kunitibia wamekufa. Nikamwambia mama, nitakufanyia kisomo ndani ya siku 30, ila nunua mnyama kondoo. Lakini mimi dua zangu sana napenda kuchinja, sababu kumwaga damu kuna sehemu inapofika lazima washirikishe majini. Wale viumbe wanapokuja unawakabidhi ile kazi. Bana, nyie viumbe ni waiteni, mmekuja hapa, hii hapa damu, hebu nifanyeni jambo fulani. Sio, umenielewa vizuri? Yule mama bwana namfanyia dua, Allahu Akbar. Yule mama amekuja kujifungua sasa hivi ana mtoto anaitwa Firdausi, mtoto wa kike. Wachawi hawana maana, wanaotukwamisha ni watu wetu wa karibu. Hata masuala ya kubeba beba wa ndugu, hata kukumbatia kumbatia wa ndugu, sijui ndugu kufana, ndugu kuzikana. Acha masuala ya ndugu kabisa, achana nayo masuala ya ndugu, pambana wewe kama wewe. Kuna watu hawatamani kukuona wewe hapo ulipo, kuna watu wanatamani kuona anguko lako. Tujitahidi kuwa wasiri, tusipende kusema sema mambo yetu. Sisi wengine tunapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Tusitangaze neema zetu mpaka neema zikamilike. Ndio
Mambo ni wazito sana.
mambo ni mazito,
Sawa. Sasa labda kwenye sehemu yako ya dua, wangapi ambao wamekuja hapa na wanajivunia kabisa na shuhuda ni kubwa sana mpaka sasa hivi?
hasa wengi waliokuwa wamekata tamaa. Mtu amekwenda mahospitali ameambiwa wewe huwezi kuzaa, alipokuja hapo amepata mtoto. Mtu alikuwa na maradhi anatumia madonge ya HIV, alipokuja kwangu nikamwambia sio ukimwi, ni ukimwi wa kuongezewa. Wengi wamepata faraja. Mimi napenda kusema kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi.
Sawa. Firdaus, unafanya dua kubwa sana na una watu wengi sana. Na baadhi ya mashehe wenzako wanakuwa na mabouncer, ulinzi kama wote nini na nini, lakini sioni kwako Sheikh Firdaus ukiwa na ulinzi mkali kulingana na dua zako, na uponyaji ni mkubwa sana na shuhuda ni nyingi.
Mimi mabodyguard niko nao, na ijulikane kwamba kuwa na mabodyguard sio ushamba, lakini pia kuwa na mabodyguard ijulikane, ifahamike kwamba inakuwa sio nini, sio ushamba, ni mambo masuala ya kiusalama, lakini pia ulinzi mkubwa unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hawa mabodyguard tunakuwa nao lengo na makusudio kwa ajili ya kuongeza, kuimarisha ulinzi, sababu mwingine anachagawa, anapandisha, anataka akufate. Kuna bwana mmoja huyo shekhe alikuwa anatoa watu majini, jini alipopandisha akaenda kukamata kwenye jambo, kwenye zakali pale. Achia, achia. Sasa pale kama huna bodyguard unakuwa ni mtihani kwako. Unakuwa ni mtihani. Kwa hiyo tujitahidini sana ndugu zangu, tupambane, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini pia niseme neno kupitia PTV kwamba sisi kama Watanzania, sisi Watanzania tuna haki sana, tuna haki Sana ya kuyasema mazuri ya nchi yetu, tuna haki sana ya kuiombea nchi yetu, tusije tukabaguana tukatengana. Mungu wa Muislamu ndiyo Mungu wa Mkristo. Ndani ya kipindi hiki tusaidiane sana. Ukiamka asubuhi ukapiga picha kitanda ulicho kuwepo na mke wako kiposti mtandaoni, aibu ya nani?
Aibu ya kwako.
Mimi ninachosisitiza kwamba tuombe sana. Sisi bila maombi hatutoboi. Na Mungu mimi sitegemei wala sidhani wala hakuna siku ambayo mimi niliwahi kudhani kwamba hii nchi itakuja kukosa amani. Kwa sababu gani? Hebu niulize kwa sababu gani?
Kwa sababu zipi?
Hii nchi yetu tunaabudu sana. Kuna misikiti sisi binafsi hapa zawia yetu tunakesha. Kuna makanisa chungu mzima wana hivi. Inaweza wezekanaje amani ikapotea?
Haiwezi kupotea.
Haiwezi kupotea. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki nchi yetu amani, viongozi, watumishi wa Mungu, mashehe, tumuombe Mwenyezi Mungu. Mimi nakuombeni hivi. Sisi watumishi wa Mwenyezi Mungu, mtu anayefanya kazi ya Mungu bimaana akatumwa na Mwenyezi Mungu. Sisi wanachuoni ni warithi wa mitume na ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tusije tukawa ni chanzo cha kufarakanisha watu, tusije kuwa ni chanzo cha kuwagawa watu. Tupendane, tuhurumiane. Sisi kama Watanzania hasa maisha ya kubaguana hatuyawezi. PTV, sisi Watanzania maisha ya kubaguana, nyumba ya Muislamu anakaa Mkristo na nyumba ya Mkristo anakaa ni Muislamu. Kwa hiyo inshallah taala tupendane, tupendane, tupendane. Hasa kama mimi nina marafiki wangu wengi sana wachungaji, wengine unawajua, wengine huwajui. Katika mambo yao, harusi, masuala ya kishughuli, wananialika. Leo uje unigombanishe na mchungaji, itakuwa vipi? Kwa hiyo tupendane na tuhurumiane inshallah.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.